TV. Hii ni Dunia Duara ikikuletea mkusanyiko wa habari kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Mimi ni Goodluck Minja, ambatana nami. Tukianza na habari kitaifa, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema kuwa Tanzania itanufaika na fursa za maarifa ya namna ya kuendesha bandari zake kutoka kwa Singapore ambayo imenufaika kwa kiasi kikubwa na bandari. Tupate taarifa zaidi.
Yaani wenzetu bandari ni mgodi mkubwa kwa sababu hawana rasilimali. Sisi tuna bandari nyingi kwenye ukanda wa mwambao wa Bahari ya Hindi, lakini kwenye maziwa yetu makubwa. Hii ni fursa kwetu, naamini tukivuna maarifa ya hawa watu wakaja wakatuelekeza vizuri, tukafanya nao vizuri kuona namna ya kuongoza au kumanage bandari zetu zote, tutafungua biashara. Biashara ni mizigo inayopita kutoka zile nchi ambazo tunapakana nazo, ambazo hazina mlango wa bahari kama sisi tulivyobahatika. Lakini pia bandari ni muhimu kwa ajili ya kusafirisha bidhaa zetu ambazo tunazalisha ndani ya nchi, madini, mazao ya kilimo na kadhalika. Lakini bandari ndio mlango wa kuingiza biashara pia kutoka nje. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo kama nilivyosema nitapenda ni watembelee, niongee na uongozi wa bandari ya Singapore na tuone namna ya kukuza mashirikiano baina ya bandari zetu hapo nyumbani na bandari hii ya hapa Singapore. Kwa hiyo hilo ni eneo moja kubwa. Eneo la pili, nataka zaidi maarifa na hususan kwenye utafiti na maendeleo, lakini pia upande wa elimu, sababu wenzetu wako mbali sana. Kwa hiyo nchi ya Tanzania tutaijenga sisi wenyewe. Nafikiri tunachohitaji kwa uongozi bora, tunachohitaji zaidi sasa ni maarifa ya kuweza kutumia fursa nyingi tu tulizonazo, upande wa utalii, upande wa kilimo, upande wa madini, ili tuweze kukua kwa haraka zaidi ya tunavyokuwa hivi sasa.
Na makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa William Anangisye amewataka wanafunzi wote waliojiunga na chuo hicho katika masomo ya umahiri na uzamivu kutumia maktaba zaidi kujisomea na wasitegemee kuandaliwa notisi na wahadhiri wao. Taarifa yake Shakira Mtambo inafafanua zaidi.
Akizungumza na wanafunzi wa shahada ya umahiri na uzamivu wakati wa hafla ya kuwakaribisha katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa William Anangisye amewataka wanafunzi hao kutumia zaidi maktaba kujisomea na wasitegemee notisi kutoka kwa wahadhiri.
Use of what is available as regards to, well, na I'm reminded here kwamba wengine wataanza kuomba hata notes za walimu. You see, at the university, especially at the University of Dar es Salaam, everybody is a can of knowledge. We expect students, particularly postgraduate students, to create knowledge. Spoon feeding at this level, no. A big no. Mmenielewa? Tunataka mkasome. Niliwafundisha undergraduate, nafikiri wananielewa vizuri. Wapo hapa. And I've seen some of you here. Mwende maktaba. And my expectation is for, if your program takes 3 years, then make sure you finish within 3 years.
Hata hivyo, baadhi ya wanafunzi wametoa mtazamo wao kuhusiana na swala hilo.
Nadhani ni jambo zuri sababu wanafunzi wengi wanakuwa na mentality ya kuwa spoon fed, yani kuwa wanafundishwa kila kitu darasani na mwalimu, wanapewa notes, wanaandika, wanakopi, wakitoka hapo wanaenda wanasoma, wanakariri, wakishakariri wanaenda kwenye mtihani wanajibu, wakishajibu wakitoka kwenye mtihani wanasahau kila kitu, afu inakuwa kazi bure. Kwa hiyo ni vizuri kama tutakuwa unasoma mwenyewe library, unajisomea kwa katika namna mbalimbali. Kwa mfano kama sisi ambao tunasoma kozi za mawasiliano kwa umma, kuna namna ya kusoma mambo ya mass communication, hata kwa kuangalia TV, kuangalia, kusikiza redio, kusoma magazeti, internet, Maktaba, vitabu.
Naitwa Abdul Basto Hassan Athumani. Nachukua masters ya Engineering Management, Information System and Network. Kikubwa sana DVC alichozungumza, kasisitiza kwamba watu wanaosoma postgraduate waje kusoma, wasitegemee kusoma kama ambavyo wanasoma watu wa undergraduate kwamba watapewa kila kitu. Elimu ya postgraduate wanataka mwanafunzi asome sana mwenyewe, aingie library, atafute material na asome kweli kweli, kwa sababu kuna muda ambao lazima atahitaji yeye afanye tafiti, awe na research yake. Kwa hiyo yote inategemea sana kwenye vitu ambavyo atavisoma kwenye literature mbalimbali, hasa atazovipata kwenye library. Kwa hiyo kikubwa anamtaka mwanafunzi anasoma postgraduate asitegemee kusoma kama ambavyo wanasoma wanafunzi wa undergraduate ambao kila kitu watapewa kutoka darasani na mwalimu wake.
Mkubwa kwa sisi wanafunzi wa postgraduate kwa maana ya elimu ya juu, hapa tukiwa chuo hapa, hii ndio elimu ya juu, masters na PhD. Tunatarajiwa zaidi kuwa wabunifu kwa maana ya kutengeneza maarifa. We are creating and filling the knowledge gap katika yale maarifa ambayo yapo katika taaluma. Na ndio maana tunafanya utafiti. Kwa hivyo tunaandaliwa kuwa watu wa kufikiri zaidi. Kwa hivyo mkuu wa chuo alichokisema ni sahihi, ni sahihi kabisa, kwa sababu tuna utofauti mkubwa sana kati ya wanafunzi wa undergraduate na postgraduate. Requirement kubwa ya mwanafunzi wa postgraduate ili amalize chuo, lazima awe amefanya utafiti na ameandika vitabu, kitabu ambacho kitapitishwa na maprofesa na madokta wa chuo kikuu, ambacho chanzo chake ni yeye. Sasa amegundua tatizo, amefanya utafiti na amekuja kutoa solution. Kwa hivyo ametoa uangalizi wa namna ya mwanafunzi anatakiwa wa postgraduate anatakiwa apite ili aende kuwa msaada kwa ajili ya kutatua matatizo kwenye jamii. Yupo sahihi kabisa.
Na zaidi ya wakulima 700,000 nchini wamenufaika na dola milioni 200 zilizowekezwa na serikali ya Marekani kupitia shirika la maendeleo la USAID ili kuimarisha upatikanaji wa chakula na kupunguza umaskini kupitia sekta ya kilimo kwa miaka 5. Taarifa yake Happiness Mremi kutokea Morogoro inafafanua zaidi.
Hayo yameelezwa na balozi wa Marekani nchini Tanzania Dr. Donald Wright mkoani hapa wakati wa majadiliano ya mahusiano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Marekani hasa katika sekta ya elimu na kilimo na kuweka mikakati ya jinsi ya kuimarisha sekta ya kilimo iweze kuvutia vijana kujihusisha na uzalishaji wenye tija, ambapo pia ameeleza serikali ya Marekani imelenga kupunguza umaskini kwa kuwezesha wakulima, wazalishaji na wafanyabiashara.
The United States government is committed to supporting farmers
Serikali ya Marekani kupitia USAID imewekeza dola milioni 200 ndani ya miaka 5 iliyopita kushirikiana na serikali ya Tanzania kuimarisha sekta ya kilimo. Katika uwekezaji ujao tumelenga kuchangia 20% kupunguza umaskini kwa Tanzania na nchi zingine kwa miaka 5 ijayo.
in other target countries over the next 5 years.
Aidha, mkurugenzi wa taasisi ya utafiti isiyo ya kiserikali REPOA Dr. Donald Mmari ameeleza nini kifanyike ili kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa na kutoa mchango katika ukuaji wa uchumi kupitia viwanda.
Namna ya kuibadilisha sekta ya kilimo kutoka katika uzalishaji duni, kutoka katika matumizi ya teknolojia duni na kuifanya sekta ya kilimo kuwa ya kisasa, na hasa kuwaingiza vijana katika uzalishaji wa sekta ya kilimo. Nchi yetu ina vijana walio wengi na rasilimali ambazo tunazo za kilimo ni nyingi sana, lakini hazijatumiwa vizuri, na lazima tuangalie namna ya kuwaongezea vijana wetu ujuzi na stadi mbalimbali za kuwawezesha kuwa wazalishaji bora kabisa na kuweza kubadilisha kabisa mfumo wa kilimo chetu kiwe kilimo cha kisasa kinachoweza kushindana na kiweza kulisha kabisa nchi nyingi za bara la Afrika.
Sisi kama serikali tunahitaji zaidi kutumia wa mascholars mbalimbali, wasomi wa chuo hichi cha SUA kwenye upande huu wa kilimo, ili kwa pamoja tuweze kushirikiana tupate hizi tafiti, waweze tushauri sisi kama serikali nini cha kufanya katika kuwasaidia wakulima wetu wa nchini Tanzania.
Kutoka mkoani Morogoro, Happiness Mremi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Baadhi ya madalali wa nyumba na vyumba katika jiji la Dar es Salaam wamepinga agizo la waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kuwataka kuacha kuchukua fedha za kodi kutoka kwa wapangaji wanaowatafutia nyumba. Miriam Orodi na undani wa taarifa zaidi.
Wakizungumza na Mlimani TV, madalali hao wamesema kazi hiyo ni kama kazi zingine kwa kuwa inawapa uwezo wa kujikimu kimaisha na kumudu kuhudumia familia zao.
Dalali na maana ujambazi hatuwezi, wizi hatuwezi, kazi yetu ndo hii, tunasomesha, tunafanya kila kitu. Madalali tukidhulumu hamna sehemu ya kwenda, mpaka kwenye nyumba anatudhulumu. Lakini ole wake dalali akasijua kampeleka mtu katepeliwa dalali anapigwa pingu.
Pia wamemuomba Waziri Lukuvi kufanya nao kikao cha pamoja ili kujadili changamoto zao ili kujikwamua kiuchumi.
Iwe sheria sawa, iwe sheria kwamba mwenye nyumba kama mwenye nyumba, dalali unayempa kazi unapaswa kumlipa kamisheni yake, vinginevyo akishindwa kukulipa kamisheni yako ndio kama vile anakaa navyo. Kabla ya kukurupuka kulizungumza hili, inatakiwa kwanza akae na madalali chini, tunafanyaje hili? Kwa sababu wenye nyumba Dar es Salaam kutoa kamisheni ni ngumu sana, vinginevyo anaweza akakufukuza mkagombana, na wakati ushampelekea pesa milioni 6 au milioni 10 na asikupe kamisheni. Mpangaji naye akishaona vile atakupa hiyo pesa. Kwa hiyo hili inatakiwa liangalie kwa kina.
Akiwa wilayani Mufindi mkoani Iringa, Waziri Lukuvi ameagiza madalali hao kuacha kuchukua pesa za kodi kutoka kwa wapangaji kwa kuwa huo ni wizi. Miriam Olodi, Mlimani TV, Elimu Kwanza. Madalali hao wametoa wito kwa serikali kuweka mfumo utakaowezesha kutambulika kisheria ili nao wachangie maendeleo kama wafanyakazi wengine.
Waziri wa Utumishi wa Umma Mohamed Mchengerwa ameagiza mchakato wa ajira katika taasisi zote za umma nchini uratibiwe na Sekretarieti ya Ajira ili kupunguza rushwa, ukabila, udini na undugu ambao wamedai ulikithiri kwa baadhi ya taasisi na idara za serikali. Aidha, Waziri Mchengerwa ameagiza Sekretarieti ya Ajira kutoa fursa za ajira za muungano kwa pande zote za muungano kulingana na mkataba, kuitaka kuendesha usaili wa waombaji ajira jirani na maeneo wanakotoka waombaji.
Katika ajira zote ambazo zinahusu muungano, tumesema Tanzania bara katika ajira za muungano tuna 79% kwa makubaliano ambayo tayari tumesaini, na Tanzania visiwani kuna ajira ngapi? 21%. Itakapofika wakati wa ajira za muungano 79% usaili ufanyike hapa hapa Tanzania bara katika vituo ambavyo mtakuwa mmejipangia. Kama mtapanga Dodoma kwa wasaili ambao wameomba wakiwa Dodoma, na kwa wale wengine wa maeneo ya mikoani kama Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni mkoa kwa sasa, makao makuu ya nchi ni hapa Dodoma. Lakini kwa wale wengine walioomba kule katika mikoa ya Mwanza, fanyeni utaratibu wa kwenda kufanya usaili kwenye maeneo hayo mkitumia teknolojia mbalimbali za usaili. Kwa ajira za muungano, hata hizi ambazo tumezitangaza sasa, kwa mfano hizi za TRA, nataka usaili ukafanyike kule kule Zanzibar kwa nafasi zao 21%, usaili ufanyike Zanzibar. Nisisikie usaili umefanyika Tanzania bara, kwa kuwa nafasi hizi ni za Zanzibar. Na ni lazima tutimize matakwa ya makubaliano tuliyokubaliana. Kama tunasema Zanzibar 21%, basi mwenyekiti na katibu mtendaji na wajumbe niwaombe sana, mkimaliza mchakato Tanzania bara kwenye ajira za muungano, hasa hizi za TRA, vukeni maji mwende Zanzibar na mnialike wakati mnakwenda kufanya mchakato wa ajira za Zanzibar 21% na zitimie 21%. Wazanzibari wapate haki yao kwa 21% kama tulivyokubaliana. Nadhani nimeeleweka vizuri, mwenyekiti.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.
Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro Jumanne amesema kuwa jeshi hilo linachunguza tukio la kijana Isa Kasim anayedaiwa kupigwa na askari katika eneo la Goba na kuombwa rushwa ili aachiwe.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafanya uchunguzi wa lalamiko ya mwananchi mmoja dhidi ya askari polisi wa kituo cha polisi cha Goba kilichopo wilaya ya Kinondoni. Tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka 2021 alikamatwa mtuhumiwa aliyejulikana kwa jina la Isa Kasim anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 akituhumiwa kujihusisha na makosa ya wizi, na tuhuma hizi zilihusiana na wizi wa TV. Lakini baada ya ukamataji huo yalijitokeza malalamiko ambayo Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limeyapata na kuamuru kufunguliwa kwa jalada la uchunguzi. Malalamiko haya yameonekana kuwa ni mazito na kimsingi lazima yachunguzwe. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam litazingatia misingi ya kisheria ya kufanya uchunguzi, na ikibainika malalamiko haya yaliyotolewa na mwananchi kuwa kijana huyo amepigwa na kusababishiwa maumivu makali, lakini ikibainika pia kuwa kulikuwa na vitendo vya kuombwa au kudai rushwa, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam halitasita kuchukua hatua za kisheria na za kinidhamu dhidi ya watu wote wanaodaiwa kuhusika.
Na mtazamaji, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Mkuu wa masoko wa MultiChoice Tanzania Baraka Shelukindo amewataka Watanzania katika msimu huu wa sikukuu kuchangamkia ofa katika kampeni ya Zigo la Sikukuu ya kuunganishwa na kisimbuzi cha DStv. Taarifa yake Akrim Kumbata inafafanua zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kampeni ya Zigo la Sikukuu, mkuu wa masoko wa MultiChoice Tanzania Ronald Baraka Shelukindo amesema kuwa msimu huu wa sikukuu zipo ofa maalum ya DStv Poa, ambapo mteja ataunganishiwa kwa shilingi 59 na kufaidi tamthilia Danga na la Familia.
Sikukuu lina vitu vingi sana ambavyo vimeboreshwa, na ndio maana leo umeona upande wa kushoto kuna wasanii na upande wa kulia kuna wasanii. Kwa hiyo jana tumezindua tamthilia mbili kubwa sana ambazo nazo zinakuja kufanya mapinduzi kwenye quality, kwenye uchezaji wenyewe mle ndani, kwenye storyline, kwenye kila kitu. Na tamthilia hizo ni tamthilia ya Danga na La Familia. Kwa hiyo hawa walioko mbele ndio wasanii wa tamthilia hizi mbili ambazo zimeanza kuonekana ndani ya DStv kupitia Maisha Magic Bongo. Kwa hiyo tunataka, ndugu waandishi wa habari, muwaambie Watanzania kokote walipo, nafasi nyingine, fursa nyingine kupitia Maisha Magic Bongo imekuja na watu wameikimbilia, wamefanya kazi yao kwa kweli. Umemsema pale Maggie the Vampire.
Maggie Vampire.
Balaa, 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 Angelica, balaa. Kwa kweli yule ambaye hajaona fanya hima uende ukaone, lakini yule ambaye hana vifaa anayetuangalia sasa hivi kupitia Wasafi Media, lakini pamoja na media nyingine zilizopo hapa, kimbilia kapate mzigo, funga uwezi kuona. Lakini ndugu yangu Maxi amekuja na kitu kinaitwa La Familia. Yaani mimi na uwezo wa kusema bila kuwa na mashaka kwamba amepeleka notch moja juu kwenye utengenezaji wa hizi tamthilia za kwetu za kibongobongo. Sina maana zilikuwa ni mbaya, hapana, ni nzuri sana. Lakini huyu ameleta challenge, amepeleka notch nyingine juu juu. Kwa hiyo sasa wanaokuja au wengine wote wanaotuangalia, wanaotusikiliza, mkaangalie ili sasa mjipange, kwa sababu kile kipimo kimeenda juu zaidi. Sasa hizi zote zitapatikana ndani ya DStv kupitia Maisha Magic Bongo, ikiwa hilo ndio zigo la sikukuu.
Kwa upande mwingine, Ronald Baraka Shelukindo amesema kuwa ipo kampeni inayoendeshwa na mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo, Temeke Gulio Tukutane Sokoni, DStv Tanzania inapeleka zigo la sikukuu huko pia.
Tumepartner na jamaa zetu hawa Wasafi. Nataka niliingize tu hili. Hawa wana kampeni yao na tumefanya ushirikiano pamoja na manispaa ya Temeke.
Kuna Temeke Gulio, kampeni ambayo inaendeshwa na mkuu wa wilaya na inakwenda na slogan inayosema tukutane sokoni. Na sisi tunataka kwenda sokoni. Kampeni yake anataka kuwa promote kupitia Wasafi kama partner wale vijana waliokuwa wanafanya biashara zao katika maeneo ambayo yalikuwa sio rasmi waende kwenye maeneo yaliyo rasmi. Sasa wanakuwaje motivated, wanakuwaje supported? Basi Wasafi wanaingia pale kuwatangaza, kuwapigia debe, kuwapigia kelele. Na sisi tunakuja na zigo letu, tunalipeleka huko huko kwa wananchi, walipokee, walichukue, lakini wajifunze, na kuna opportunity nyingi sana. Nilisema wakati wa uzinduzi, sisi kwetu tuko open. Mtu yote mwenye kipawa, mwenye uwezo wa kufanya jambo, it's an opportunity. Kwa hiyo hata kule tutakapokwenda tutawahamasisha ili waweze kuelimika, lakini waweze kutumia fursa ambazo zinakuja na hii kitu.
Hata hivyo, Max Rioba, mwandaaji wa tamthilia ya La Familia itakayoruka DSTV, amewataka waandaaji wa filamu na tamthilia kuendelea kukaza buti kwa kutumia uweredi mkubwa.
Tukaza buti ili tuweze kuja na story tofauti, lakini challenge kubwa nyingine labda inakuwa ni kwenye storyline. Yani ukiangalia labda tunapopost vitu, mtu anasema itakuwaje au ni story zile zile. Kwa hiyo tuseme Kiingereza wanasema bado hatujaweza kudiversify uandishi wetu kutoka kwenye story hizo za mapenzi za nini, tuende kwenye story nyingine kali na kubwa zaidi. Mi naamini Tanzania kuna story nyingi sana. Yani kwanza si tuna raha hata ya culture kwamba tuna makabila zaidi ya 148. Hayo makabila tu, hizo ni story, yani ziko nyingi sana. Tuna aina ya vyakula tofauti, kuna wanaokula senene, kuna ukimpa mtu senene anaweza akatapika akafa, si umenielewa? Kwa story ziko nyingi tu, tujaribu kutoka kwenye zile stories zinazofanana na kusadikika kivile, alafu tuende kwenye story ambazo sio lazima ziwe challenge technical wise, lakini story wise, yani unitengenezee story inahusu fuvu la kwanza.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, mtazamaji wa Mlimani TV, taarifa yake Akrim Kumbata ndiyo tamati ya Dunia Duara kwa siku hii hapa ya leo. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kwenye kuiandaa hii, mimi ni Goodluck Minja, uwe na siku njema.